Your name, boy? Don't be afraid. I'm a friend of your father's.
I am Victor.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na juzi kati hapa tulifanikiwa kupata taarifa fulani hivi kuhusu movie inayofuata ya Avengers aka Avengers Doomsday. Na taarifa inavyoonekana ni wanatuandaa kisaikolojia kupata teaser ya kwanza kabisa ya movie ambayo inasemekana itapatikana maybe wiki ijayo, na vile vile pia kupata trailer ya kwanza kabisa ya movie ambayo maybe inaweza kutoka umeona mnamo Desemba 17 wakati wa movie ya Avatar, kwa washikaji wale ambao watafanikiwa kuangalia movie ya Avatar katika jumba la sinema. Ila kiuhalisia taarifa ambayo tumeona hapa ya casting yani haikuwa taarifa fulani ambayo ni mpya yani kwa sisi ambao tunafuatilia ulimwengu wa MCU. Na tukiangalia katika peji ya kwanza kabisa movie yetu bila shaka itakuwa chini sa madirector wa kongwe kabisa wa babe wa aka Russo Brothers. Na kwa washikaji ambao wanafuata vizuri kabisa ulimwengu wa MCU tunafahamu kitu kimoja kwamba Russo Brothers ni washikaji hawa ambao walifanikiwa kufanya direction katika movie moja ya kibabe sana inayoitwa Captain America Winter Soldier, na vile vile pia movie ya Captain America Civil War, bila kusahau movie zetu mbili za Avenger aka Avengers Infinity War pamoja na Avengers Endgame. Na vile vile pia inasemekana ni kwamba sasa kabla ya kuachiwa hii movie ya Avengers Doomsday mwakani hapa 2026 Disemba, umeona tutafanikiwa tena kuangalia upya umeona movie ya Avengers Endgame na vile vile pia movie ya Avengers Infinity War, kwa sababu inasemekana sasa movie yetu hii umeona ya Avengers Doomsday itaanzia pale ilipoishia sasa umeona Avengers Endgame. Mbona mpaka hapo kwa hatujui sasa ni kwa nini wataanzia pale, au maybe yale matukio ambayo tumeyaona katika movie ya Avengers Endgame maybe yana uhusiano directly sasa umeona na matukio ambayo tutakuja kuyaona sasa katika movie ya Avengers Doomsday. Umeona mpaka hapo. Kwa hadi sasa hatujui historia itakuwa vipi yani, ila kwa story za chini chini maybe kuna uhusiano fulani hivi umeona kati ya Dr. Von Doom umeona na ile sababu ile ambayo ilimfanya sasa mchizi wetu Captain America kurudi nyuma ya muda kwenda katika timeline nyingine kabisa kukutana sasa huyu na Agent Carter. Kwa hatujui sasa mbona story iko vipi, ile issue yani ni issue fulani ambayo ipo chini kwa chini yani kwa washikaji ambao wanafanya kazi pande zile za Hollywood. Ila vile vile pia inasemekana kwamba umeona character Steven Rogers aka Captain America itarudi tena katika ulimwengu wa MCU kupitia character nyingine inayoitwa Nomad. Umeona mpaka hapo. Na kuhusu Nomad, kama jina linavyosema ni maana Nomad ni mtu ambaye anatangatanga au mtu ambaye anahamahama. Umeona mpaka hapo. Sasa katika kihistoria yani ya Nomad katika comics iko tofauti kidogo yani, na sijui sasa historia yake itafiti vipi umeona katika movie yetu ya Avengers Doomsday. Kwa mimi jinsi ninavyoona maybe hii character Nomad kwa sababu ilihama kutoka timeline moja kwenda katika timeline nyingine, maybe itakuwa ni character ambayo ilikuwa anatangatanga yani umeona ikikimbia vitu fulani ndani ya timeline. Na hatujui sasa umeona character Nomad itakuwa na uhusiano gani au na ugomvi gani na karakta yetu hii ya Dr. Victor Von Doom. Na peji ya kwanza vile vile tunaona pa bila shaka umeona character ya Dr. Von Doom itachezwa na mchizi wetu huyu Robert Downey Jr. Na kumbuka sasa umeona character tumeona kwa mara kwanza kabisa katika ulimwengu wa MCU kupitia character ya Iron Man. Umeona mpaka hapo. Kwa hatujui sasa umeona huyu mchizi wetu Dr. Von Doom atakuwa ni variant ya Iron Man au itakuwaje yani. Umeona mpaka hapo. Kwa majibu ya kitu yani tuwaachie washikaji wa Russo Brothers. Ila kama tulivyoona sasa katika movie yetu ya Fantastic Four tulimuona mchizi Dr. Von Doom akiwa na mtoto huyu umeona wa Reed Richards. Kwa hatujui sasa ni kuna story gani ambayo iko nyuma umeona, na kuhusu issue nzima yani ya Fantastic Four umeona pamoja na Reed Richards nilielezea vizuri kabisa yani katika breakdown ya post credit scene ya movie yetu ile ya Fantastic Four. Na peji inayofuata ndo tunakutana ile kundi la Fantastic Four, na kama tulivyoona sasa katika movie yetu ile Fantastic Four First Step, umeona mpaka hapo mule ndani tulikutana sasa na hiki kiumbe kinachoitwa Dr. Von Doom. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia ile movie ya Thunderbolt, umeona mpaka hapo katika mid credit scene tulifanikiwa kuona ile ndege ile umeona ya jamaa Fantastic Four ikichomoka sasa kutoka katika universe nyingine na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wetu dunia namba 616. Na inavyoonekana walikuja na ujumbe fulani hivi umeona, na ujumbe sasa ni ujumbe ambao utatupeleka moja kwa moja au utatupeleka moja kwa moja katika movie yetu ya Avengers Doomsday.
Na je, ujumbe utakuwa ni ujumbe wa aina gani? Je, sasa mchizi wetu Dr. Von Doom alifanikiwa umeona kumuiba mtoto huyu Franklin Richard, na vile vile pia kuna connection gani sasa kati ya Dr. Von Doom pamoja na Multiverse nzima? Umeona mpaka hapo? Na peji inayofuata tunaona ni muunganiko sasa wa timu ya Wakanda pamoja na timu hii kutoka katika nchi moja inayoitwa Talokan. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao walifanikiwa cha kuangalia movie ya Black Panther 2 tulifahamu kwamba umeona kulikuwa kuna mchafuko fulani hivi kati ya nchi ya Talokan pamoja na nchi ile ya Wakanda. Na at the end of the day tunaona sasa umeona huyu mchezo wetu Shuri sasa alikuwa ni Black Panther, na kwa upande mwingine M'Baku alifanikiwa kuwa mfalme sasa wa nchi ya Wakanda. Na vile vile pia tukaona sasa umeona mpaka hapo Unemo umeona pamoja na Shuri kama wakaingia katika mkataba fulani hivi wa amani kwamba lazima waungane nguvu sasa ku protect madini yao ya vibranium dhidi sasa ya uvamizi wowote ile kutoka nje. Na peji inayofuata tunaingia moja kwa moja katika kundi letu la Avengers. Umeona mpaka hapo? Na bila shaka ili kundi kiongozi wao atakuwa si mwingine sasa atakuwa ni Captain America. Umeona mpaka hapo? Na vile vile katika timu yetu tunaona hapa umeona mchizi wetu ya Ant-Man naye pia yupo katika ili kundi. Kwa inavyoonyesha kwamba Ant-Man atakuwa ni mtu mmoja muhimu sana umeona katika hii timu, kwa sababu ni mchizi ambaye sasa alikuwa na experience kubwa sana ni kama tulivyoona katika movie ile ya Avengers Endgame. Na vile vile pia wanamhitaji engineer na vile vile mtu mmoja ambaye anajua vizuri kuhusu teknolojia. Na kwa upande mwingine pia tunamuona hapa kwa mbali kabisa Falcon atakuwa yuko pale kumsaidia Captain America. Na vile vile pia kwa mbali tunamuona mchizi wetu Loki. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia Loki season ya pili, tuliona Loki kama Loki alifanikiwa sasa umeona kuilinda Multiverse. Umeona mpaka hapo? Na vile vile alibadilika sasa kutoka Loki wa kawaida na kuwa Loki mmoja wa version moja ambayo inaitwa sasa The God of Story, yani Mungu wa mastori. Umeona mpaka hapo? Na kuhusu Loki season ya pili na season ya kwanza nitajaribu yani mwakani umeona kabla hii movie ya Avengers Doomsday haijatoka umeona ni review yani kuanzia season ya kwanza hadi season ya pili, kwa sababu hadi sasa yani tuna information mpya za kutosha yani umeona kuhusu ulimwengu wa Multiverse pamoja sasa na movie inayofuata ya Avengers Doomsday. Na vile vile pia katika timu kwa mbali tunamuona Thor hapo, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa, je, nini nafasi ya Kang the Conqueror? Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa hatujui sasa Kang the Conqueror iko wapi. Umeona mpaka hapo? Ila kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia season ya pili ya Loki, tunafahamu kitu kimoja kwamba hawa jamaa wetu wa umeona wa TVA mdogo mdogo yani walianza kusaka variants za Kang the Conqueror katika timeline mbalimbali. Na vile vile pia katika peji inayofuata tunakutana na timu nyingine mpya ya Thunderbolts aka The New Avengers. Umeona mpaka hapa? Na kama tulivyoona sasa katika ile movie ya Thunderbolt kutoka kuna bifu fulani hivi umeona kati ya The New Avengers pamoja na Avenger wetu hao. Umeona mpaka hapa? Na vile vile pia umeona kama tulivyoona katika post credit scene tuliona ndege yetu ya Fantastic Four ikiingia moja kwa moja katika ulimwengu wetu wa dunia namba 616. Na vile vile pia washikaji sawa Thunderbolts aka New Avengers inavyoonekana ndio walikuwa wa kwanza umeona kupata signal ya hii ndege ikiingia katika dunia yetu. Kwa tujui washikaji wataplay part gani, umeona mpaka hapo. Ile ni washikaji fulani ambao maybe watakuwa wa kwanza kukutana na viumbe wa Fantastic Four. Na page inayofuata tunakutana sasa na ile kundi la old school la X-Men. Umeona mpaka hapo? Na sisi kwa washikaji ambao tumefanikiwa kuangalia movie za X-Men za old school tunafahamu vizuri kabisa umeona wa jamaa ni watu fulani ambao ni OG. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa connection ya hao X-Men wapya pamoja na ulimwengu wa MCU tuliona katika ile movie ile ya The Marvels. Umeona pale Monica Rambeau alipoingia moja kwa moja katika ulimwengu ule wa X-Men. Umeona mpaka hapo? Kwa watu juu sasa maybe ile movie yetu ile umeona ya The Marvels itakuwa na connection na movie yetu hii ya Avengers Doomsday. Ila kwa bahati mbaya katika list ya casting hatujamuona Monica Rambeau hapa. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana maybe umeona kuna baadhi ya character yani hazipo katika main cast, ila tutaziona umeona hapa na pale yani zikitokea katika movie yetu hii ya Avengers Doomsday. Na peji ya mwisho sasa ikasummarize umeona watu wote ambao tumewaona hapo umeona katika hili kundi. Ila vile vile pia kwa mbali tuliona hapa kuna list ya mchezo wetu Shang-Chi. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana pia Shang-Chi katika movie yetu hii atakuwa ni mmoja wa main cast. Umeona mpaka hapo? So kwa mtazamo wangu yani, ingawa hii list ni list fulani ambayo ni final, ile vile vile pia kuna baadhi ya watu watatokea yani umeona hapa na pale, na vile vile pia watu ambao watatokea maybe watakuja kuwa main cast umeona katika movie ya Avengers umeona itakayofuata baada ya movie ya Avengers Doomsday. Na kiuhalisia niko na issue nyingi sana za kuzungumzia kuhusu hii cast umeona mpaka hapo, ila vile vile pia tusubirie ni teaser ya kwanza ikitoka pamoja na trailer ya kwanza ikitoka, maybe tutaingia deep zaidi yani kuchambua hii cast pamoja na story nzima kutarajia katika movie yetu hii ya Avengers Doomsday. Na kwa review ambazo zinafuata katika ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.